Bure.
Sijaja bure bwana.
Na huondoki bure.
Na siondoki bure. Umesikia wachezaji hapa wenyewe wa Yanga wanakwambia Yanga bingwa, Makolo hamna kitu. Skudu kwa maneno yake ameongea yale. Hii inadhihirisha mabingwa mara 30.
Skudu anajua mpaka Makolo au nyie tu?
Mabingwa mara 30. Yaani hata kama ni chapati nikikupa wewe na familia yako hammalizi. Kwenu mije nikishai najua hamzidi wanne kwenye familia.
Tuko wengi sana.
Chapati 30 hammalizi. Yaani despite mko 10, mko 7, mko 9, chapati 30 hammalizi. Mabingwa mara 30, na hii ndio mechi inaonyesha kwamba timu bingwa ni ipi. Tumecheza na mtu wa mwisho kwenye msimamo, lakini tumetoa mechi ya hali ya juu. Na hii inaonyesha ligi kuu ya NBC kweli ni ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika. Aliyekuwa wa mwisho anaweza akamchallenge kiwanjani bingwa, lakini bingwa siku zote ni bingwa tu, anakuwa na moment. Ndio kilichokuwa kimetokea kwenye mechi ya leo. Imehitaji moment 3-4 kipindi cha pili, Yanga kutoka nyuma kwenye matokeo na kufanya comeback ya 3-1. Raha ya kutangaza ubingwa bwana, sio tu unatangaza umempiga mtu 3-0. Mtibwa ametuchosha kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tumekuja kuonyesha tumekuja hapa kwenu kutetea taji na kweli tumetetea ndugu yangu.
Na kweli mmetetea, lakini tuambie kwa zile dakika 90, kuna muda wananchi kama mlipoa hivi.
Mtibwa aliturn up, mama wangu aliturn up, lakini sasa mwisho wa siku ndo nakuja kukwambia timu bingwa ni timu bingwa. Kuna msimu Uingereza pale Liverpool alikuwa hata akitaka yeye asishinde, inatokea tu moment mchezaji wake ameweka mguu mpira umeenda kwenye nyavu. Ndio moment ambayo imetokea kwenye mechi ya leo na tumeweza kutangaza ubingwa mapema kabisa. Hapa sasa tutaamua wenyewe. Mechi inayokuja tukabidhiwe kombe letu. Na uzuri wa hili kombe ni la kwetu pekee yetu, yani halirudi tena. Ukichukua mara tatu mfululizo linakuwa ni la kwako. Ya ubingwa yalikuwa ni lazima yatimie na yametimia, lakini mimi yananihuzunisha sana bwana.
Kwa nini?
Ya kule bwana. Mtu pekee hii nakupa. Mtu pekee ambaye atamchagua Mgunda ni bora kuliko Benchikha. Kuna mawili. Kama sio mgonjwa wa akili basi atakuwa na UTI sugu.
Kwa nini unasema hivyo?
Namba zidanganyi, kwenye mechi 4 ambazo amesimamia Mgunda mpaka 5, amesha draw mara 2. Benchikha amekaa na hii Simba kwenye ligi, ameenda michezo karibu 10 mtawaliwa, hajafungwa. Kwa hiyo ukienda kwenye mahesabu kwa ratio, Benchikha amemwacha mbali sana huyo Pep Guardiola mnene wanamuita Juma Mgunda. Na hii tuko nao. Sio tumetangaza tu ubingwa kwamba hatuwazomei tena. Wakitoka kule Kagera, unajua umbali wenyewe kutoka Kagera mpaka Dar, na alama moja ambayo ni useless point.
Ni mbali.
Unajua bora moja umetetea ubingwa, moja umejinusuru usishuke daraja. Moja useless, yani hujasogea mtaa wa pili pale, maana yeye ni 3 na pili wanapishana tu pale. Nadhani hii story tushaiweka na huu ni ubingwa wa 30. Nilikwambia tutaenda back to back miaka 8 mfululizo. Kwa hiyo hapa mpaka tufike ubingwa wa 35 tunaweza tukapumua.
Miaka 8 mingi sana.
Ligi kuu ya Tanzania itaweza kuonekana ni ligi ya ovyo. Acha Mtibwa achukue, kwa sababu na imani Mtibwa muda huo atakuwa asharudi ligi kuu. Acha Mtibwa achukue, acha Azam achukue. Makolo yani tuko nao miaka 8 mfululizo wasipate ubingwa. Wameanzishiwa watoto wao, wanakwambia Simba ya vijana, kushoto cha Sambi, sijui kulia Balua, mbele sijui kuna nani, sijui mistaki hata kuwataja. Nadhani hii ni paukwa na pakawa.
Kimaanisha nini?
Kwa beki nao waona ndani ya kikosi cha Simba, si kuna Kennedy, si kuna Hussein Kazi, unamsajili Lameck Lawi wa nini? Ni kama paukwa na pakawa.
Kwani Lawi tayari?
Nasikia wamemsajili. Kama wamemsajili utakuwa ni usajili wa hovyo.
Au umesikia sikia? Kivipi? Mbona mchezaji anaubonda sana yule?
Ana tofauti gani na Hussein Kazi? Ana tofauti gani na Kennedy Juma? Yaani unachukua mbaazi unaacha marage. Nadhani ili jinamizi litaendelea kuwatesa sana. Na kilichoniuma zaidi, wachezaji karibu 3 mpaka 4 wa Makolo wanaenda tena kuishusha Mtibwa.
Sijaelewa,
Nimemwangalia Kapama nikasema huyu si alikuwa Simba huyu.
Lakini kauwasha Kapama na Soro Kapama jamani.
Hiyo unajua wewe. Nikamwangalia Mwanuke.
Wewe hujaona kitu?
Mimi sijaona. Uwezo ukasema umeuwasha kiwanjani, hatujaona work rate yako zaidi ya kupiga pasi mbili tu za ufundi, tukasema umewasha. Nikamwangalia tena Mwanuke, nikamwangalia na mchezaji fulani yule ananiumaga yule Ilamfia yule.
Charles.
Si alitufunga?
Na anaotea sana Charles Lamfia.
Mbona leo hajatotea?
Kwani hajafunga eh?
Sasa ukifunga goli ambalo aliisaidi timu yako, ndo yale yale magoli ya vunja bei.
Sikafunga eh?
Anafunga timu ina draw, anafunga timu imefunga. Nadhani tusichoke sana, yani sisi ni mabingwa. Ukiwa unafanya interview na mimi, shabiki wa mabingwa mara 30, lazima uitofautishe interview yangu na ya Kisugu na ya Dr. Mohamed na ya mzee wa Saluti. Wale unawapata dakika mbili mbili.
Kwani interview zao wale zikoje?
Interview zao na Mgunda ni mzuri bwana, ana possess ball. Hii ni Yanga nakwambia Gamondi mzuri, kashinda mechi ya leo 3-1. Gamondi mzuri ametetea ubingwa akiwa na magoli 50 plus kwenye msimamo. Yaani situmii maarifa mengi kumueleza. Sasa ukimsikiliza Mzaramo anamsifia sijui kiongozi. Mzee wa saluti ukienda huku anamsifia kocha. Dr. Mosa hizi ndo ashakata tamaa tu, yani ni Simba jina. Kwa hiyo nadhani shabiki wa mabingwa ukianza kutufanyia interview wewe
Tuanzeje anzeje? Sawa.
Bwana last born wa Yanga, vipi kwema? Unaongelea mchezo? Unaongeleaje mchezo? Mimi nakwambia wewe unaniambia Nakushukuru na timu yako kwa kuwa bingwa mara 30, nikutakie kila laheri.
Unatiririka.
Yaani unaniepushia mazungumzo. Speaking out of ubingwa na mechi ya leo, Jeni Kishai leo nimekutana na Mpenja tena kwa mara nyingine. Hii leo ni furaha yangu kukutana na Mpenja kwa sababu interview yangu ya kwanza nafanya Mpenja TV, watu wananipokea wanasema we mtu wa boli. Ilikuwa katika uwanja huu na nilifanya na yule kijana saizi anafanya kazi kwa Makolo, alikuwa Mringo kama sikosei na Latifa. Kwa nadhani tumekutana na familia yangu kwa mara nyingine ndani ya Manungu kwenye mechi ya Mtibwa. Tofauti tu saizi ni Mtibwa anaelekea kushuka. Nakushukuru sana Jeni Kishai.
Sawa, subiri kwanza. Unatamani sherehe za mara hii za ubingwa zifanyike wapi?
Natamani kama pale Msimbazi Simba wangekuwa na kiwanja, tungeomba mechi zetu zilizobaki at least hata moja icheze pale Msimbazi. Na raha ya ubingwa bana, mtani wako lazima awe anaumia umia, goli likifungwa naye anasikia. Kwa kama kitapatikana kiwanja cha kutengeneza tu. World Cup mimi niliona ya Katari, watu wametengeneza kiwanja cha makontena kikatolewa. Kwa kama itawapendeza bodi ya ligi, tunaomba tu kiwanja cha neutral pale Msimbazi tuweze kucheza mechi yetu, tutangaze ubingwa. Tushakuwa mabingwa hata tukicheza pale Tabata Magengeni ndani ya ofisi za Mpenja tukicheza mechi yetu.
Mje mcheze pale Mpenja TV.
TFF walete kombe Mpenja TV tunaruka nalo. Yaani sisi popote pale tunaruka nalo. Je, usinichoshe, mimi ni bingwa ndugu yangu.
Sawa, Last Born kasema leo nisimchoshe, yeye ni bingwa kweli. Wewe uliniambia.
Au unanikumbuka?
Hongera.
Nilikwambiaje?
Hongera.
Nikwambia watoto lazima leo walale na nepi. Sawa? Yaani kuchokoza nyuki kuweka kagoli kamoja tu tayari wamejiroga. Kwambia sasa tulie tuwawashie moto. Dakika zingeendelea kuwa nyingi wale wangekufa 7 8. Ila sema tu tukawa kwanza tunawaangalia waje wanaweza. Ngoja tuwape kagoli ka kumbukumbu kwamba tulimfunga Yanga kwenye kutangaza ubingwa. Tukasema sasa ngoja sasa tuwaonyeshe kazi. Kazi iliyofanyika ndio hiyo.
Kazi imefanyika.
Imefanyika hiyo.
Unajisikiaje kuwa bingwa mara tatu mfululizo?
Hapa napitia kuku.
Unapitia kuku?
Kuku.
Wapi?
Naenda nakula na familia. Barabarani huko zipo nyingi sana.
Hongera.
Asante sana.
Kila la heri.
Haya.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.